Mwanamama mmoja kwenye mitandao ya TikTok anayekwenda kwa jina la Bella Twini alishangaa alipoona seti kamili ya kujipodoa ambayo binti yake mdogo alikuwa akiitumia. Alimuita binti yake akamuuliza ni vipi alipata vipodozi hivyo. Msichana huyo alimwambia ni babake alimnunulia. Mama alibaki kudua akishangaa ni vipi mtoto huyo alifanikiwa kumshawishi babake kumnunulia vipodozi. Mwanamke huyo aliuliza, na baba yako alienda sokoni? Je, unataka kuwa msanii wa mapambo? Video hiyo ilikuwa imepata zaidi ya maoni kama 500 na like zaidi ya 17,000, lakini vile vile ikapata na message ambayo watu wakamwambia, madam, mtumie binti kupata unachotaka kutoka kwa mumeo. Huyo anaitwa Azagba Logistic akasema pia, mume wangu huwa ananiambia nibadilishe nywele ya binti yetu, akisema imezeeka, wakati huo hata aoni nywele yangu ya mwezi mzima ikiwa imeharibika, ni vigumu kwake kugundua hilo. Huyo ni ufumo. Na mwingine anaitwa Diza alisema, seti yangu ya kwanza ya vipodozi nilinunuliwa na babangu, naomba roho yake iendelee kupumzika kwa amani. Hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu zilizopo YouTube na unaweza kushare, comment na kulike katika peji zetu zilizopo katika mitandao ya kijamii.
What's all this now? Who bought it for you?
Daddy.
For what?
But Daddy.
You say who bought? Daddy bought makeup for you. Why?
First, what you're doing now?
Why did Daddy buy makeup for you?
You see this one?
Peck, you asked Daddy to buy makeup for you. You were the one that asked Daddy to buy makeup for you. Eh? And your dad went to the market. Hey, what him naga ha? Ẹ gbà mí o. Hey, oríṣiríṣi. Where's Purity? Is you and Purity that told Daddy to buy makeup for you guys? Yeah?
Jojo said they should buy this one.
And you said they should buy which one?
The powder.
Do you want to be a makeup artist?